Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kuna sababu 5 kwamba yafaa uzidi kuwa single au uwe mseja na inafaa bora kuliko kuingia kwenye mahusiano. Nataka nikwambie hivi kwamba kuna kipindi kwenye maisha yako si better, yani uamuzi nao kushauri bora ukae single kuliko kutafuta kuingia kwenye mahusiano. Ukiwa na mambo haya, ukiwa bado umeshikilia haya, yani mimi sikushauri uingie kwenye mahusiano mapya. Kitu cha kwanza, hujitambui kweli. Yani mtu ambaye bado hujajitambua, hutambui thamani yako, hujitambui wewe ni nani, unataka nini, haujajiwekea mipaka, hujajicholea mistari kwamba mimi nifanye hiki au nisifanye hiki. Nikiwa kwenye mahusiano, uhusiano wa kwanza niwe najua nifanye 1 2 3 kwa mpenzi wangu au nisifanye 1 2 3. Ni mtu ambaye kwamba unahitaji kila kitu uamrishwe, uendeshwe, upangiwe na mpenzi wako. Anahitaji kwenda kukulala, it's okay. Anahitaji leo utoke twende sehemu fulani, it's okay. Yaani mtu ambaye hauna maisha yako, ina maana maisha yako yote umemkabidhi mpenzi wako. Kwa style hiyo inaonyesha kwamba bado unahitaji uwe na muda wa kuwa single kwanza. Lakini pili, kwamba inawezekana hujui jinsi ya kujitunza, hujui namna ya kuoga, hujui namna ya kunawa, hujui namna ya kujitengeneza kama mwanamke au mwanaume, hujui namna ya kufanya maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Ni mwanaume, hujui namna ya kujitengeneza. Sasa maisha ya vile ina maana yatakufanya usiwe na thamani, yatakufanya uje uteswe, utaachwa haraka sana, lakini at the end of the day utakuwa ni mzigo kwa yule ambaye atakupenda. Sasa anza kwanza, jitunze vizuri, jiweke kuwa ni mtu poa, ongeza uwezo wako, ongeza ufahamu wako, na yasome vizuri mapenzi na mjue vizuri mtu, soma watu vizuri waelewe, ndo hapo uanze kuingia au kuanza kuingia kwenye mapenzi. Lakini cha tatu, unashangaa bado unataka kuishi maisha ukiwa single, ukiwa mpweke, ukiwa peke yako. Sasa ukiwa na maisha ya hivyo kwamba mimi sitakagi kelele bana, mimi sitakagi nizungumze na mtu bana, mimi natakaga niishi maisha yangu. Sasa ukiwa na nia na dhamira ya hivyo, ukiingia kwenye mahusiano, jua unaenda kukumbana na kero, jua unaenda kukumbana na ubishani, jua unaenda kukumbana na mtu mwenye mawazo kinzani. Muda mwingine utaamua ubadilike, uishi maisha ya mtu mwingine. Tatamani muda mwingine ubadilike, uache kusimamia msimamo fulani, mradi ukubaliane na mtu fulani. Kwa hiyo hicho kitu lazima utegemee kwamba kwenye mahusiano yote utakutana nacho. Kwa hiyo kama bado hauhitaji kucollide au kuwa na utofauti na mtu yeyote, au hutaki kuzungumza au kumsikiliza mtu, au hauko tayari sasa kuwa na mtu ambaye ana mawazo kinzani na ya kwako, it's better basi endelea kwanza kuwa single, ujifunze kuwa na uhusiano na uvumilivu na usikivu kwa mtu, basi hapo ndo itakuwa ni jambo la hekima. Lakini kitu cha nne, unashangaa bado una mapenzi na ex wako. Unashangaa kwamba umeachana na ex wako, lakini bado umembeba ndani ya moyo wako, bado ameteka hisia zako, bado ameteka fikra zako, hujawahi kumwacha. Yani tangu mwachane, yani tena baada ya kuachana ndo unazidisha upendo kwake. Sasa ulishawahi kuona? Ni kitu cha kustaajabisha na cha kusikitisha, lakini kinawatokea watu wengi. Sasa mazingira ya hivyo, yani hata kama uingie kwenye mahusiano mapya, utavuruga, utaharibu na utaachwa. Ndio maana watu wengi wanalaumu, oh, mimi nimeachwa, nilivyoingia kwenye mahusiano nimeachwa, nimeingia kwenye yani ina maana wewe uliingia kwenye mahusiano lakini bado umemshikilia ex wako, bado unaendeshwa na hisia za ex wako ndani ya mahusiano mapya. Sasa mazingira ya hivyo, hakuna mpenzi atakayeweza kuvumilia, matokeo yake atakuacha. Unachotakiwa, msahau kwanza ex wako, tuliza akili, tuliza mawazo, tuliza fikra zako, fanya maamuzi sahihi, ndio uingie kwenye mahusiano. Umeshaachilia kila kitu cha ex wako au yaliyopita. Lakini kitu cha tano, unashangaa. Lakini pia kuwa single kutakusaidia kutatua matatizo au vitu ambavyo au issue ambazo zinakuumiza kichwa. Mfano, kuna issue kwenye maisha au kuna mambo kwenye maisha yanatokea ambayo yanakuumiza, yanakutengenezea majonzi, yanakutengenezea masikitiko muda mwingine kwenye maisha.
Inawezekana ni tukio la kuwapoteza watu wa muhimu kwenye maisha yako, labda baba yako, mama yako, au uliwahi kupitia kwenye maumivu makali ya moyo, labda ulishawahi kuachwa, ulishawahi kufukuzwa kazi, au ulishawahi kukataliwa sehemu fulani, au muda mwingine inawezekana kuna sexual abuse, kuna unyanyasaji wa kihisia, wa kimapenzi uliwahi kutokea, au kuna watu walishawahi kubaka kipindi uko mtoto, au kabla ya hapo ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa anakulazimisha kimapenzi, muda mwingine kinyume na maumivu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ili uweze kusahau yale maumivu, yani huwezi ukayasahau ukiwa kwenye mahusiano mapya, utayasahau ukiwa single. Hapo ndo utaweza kudili na kila kitu, kwa sababu unakuwa na muda wa peke yako na uhuru wa peke yako na maisha ya peke yako ambayo hayana stress, hayana changamoto kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo haya mambo matano na kushauri dada yangu yazingatie, na kwa sababu yanakuonesha kwamba it's better bado uwe single kama haujaweza kuaddress, kutatua hizi changamoto ambazo nimezielekeza. Kaka yangu, kama hauja address haya mambo niliyoyazungumzia, muda wa kuingia kwenye mahusiano mapya bado. Unahitaji kwanza utulize moyo, tuliza akili, tuliza fahamu zako, jiponye kwanza, jijali kwanza, jitangulize kwanza, jithamini kwanza, tengeneza thamani yako kwanza, ndo hapo utaweza kuingia kwenye mahusiano. Kwa sababu usitegemee mtu akuthamini kwenye mahusiano na wakati wewe hujithamini. Usitegemee mtu akutunze na wewe hujitunze. Usitegemee mtu akupe kipaumbele na wakati wewe hujipi kipaumbele. Unajidharau, unajidhalilisha, ni tegemezi. Maisha yako leo anza kubadilika, anza kutengeneza thamani, ndo hapo mahusiano utakayoyaendea yatakuwa ya thamani kwako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Karibu Love Life Academy. Usisahau kusubscribe. Be a shining star. Thank you.